Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana. Karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Tangu nilipomjua Yesu kanibadilisha, mambo ya kale yamepita na sasa ni huru. Sina hofu, niko ndani ya Bwana na mtumikia. Hakika nina raha, raha kuwa kwake. Tangu nilipomjua Yesu kanibadilisha, mambo ya kale yamepita na sasa ni huru. Sina hofu, niko ndani ya Bwana na mtumikia. Hakika nina raha, raha kuwa kwake. Lengo langu ni moja, nitumike kwa kazi yake. Lengo langu ni moja, anifanye apendavyo. Lengo langu ni moja, watu wengi wamuone Yesu, Yesu. Lengo langu ni moja, niwafikie wenye mahitaji. Lengo langu ni moja, nitumike kwa kazi yake. Lengo langu ni moja, anifanye apendavyo. Lengo langu ni moja, watu wengi wamuone Yesu, Yesu. Lengo langu ni moja, niwafikie wenye mahitaji. Uhai wangu ni bure, fedha na mali, majigambo, vyeo na nguvu havitanisaidia, navitoa vyote kwake ili avitumie, aweze kuwavuta waje kwake. Uhai wangu ni bure, fedha na mali, majigambo, vyeo na nguvu havitanisaidia, navitoa vyote kwake ili avitumie, aweze kuwavuta waje kwake. Lengo langu ni moja, nitumike kwa kazi yake. Lengo langu ni moja, Yake. Lengo langu ni moja, anifanye apendavyo. Lengo langu ni moja, watu wengi wamuone Yesu, Yesu. Lengo langu ni moja, niwafikie wenye mahitaji. Kwa pamoja tunaungana kutangaza ukuu wake. Kwa pamoja na upendo, upendo tutumike kwake Yesu. Kwa pamoja tunaungana kutangaza ukuu wake. Kwa pamoja na upendo, upendo tutumike kwake Yesu.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, natumia nafasi hii tena kwa furaha kubwa mno kukualika katika kipindi hiki cha jioni ya leo, kipindi cha Machweo ya Utukufu, machweo ambayo yanaangaza matumaini ndani ya moyo wako. Ninajua katika siku hizi ambazo zimepita umepitia changamoto kadha wa kadha. Ni jioni ambayo inakutuliza miguuni pa Yesu Kristo. Haijalishi umepitia mangapi kazini, umepitia mangapi huko ulikopita katika pita pita zako za maisha haya, katika sehemu yako ya ajira, lakini jioni ya leo ni kipindi kinachokuletea utulivu, machweo ya utukufu. Ninakualika ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, chukua muda wako kwa dakika hizi chache, tulia. Mungu analo neno tena jioni ya leo analohitaji kukupatia. Mungu analo neno ambalo anahitaji kukupatia. Naye kuletea kipindi hiki si mwingine ni mchungaji Elisha Elias, mchungaji wa mtaa wa Nkende katika mji wa Tarime. Kabla ya kufungua neno la Mungu, ninakualika tuombe pamoja. Mungu wa mbinguni, Baba mtakatifu, unayetupenda, unayetujali, unayetuthamini, jioni ya leo na masaa haya umekubali tena kwa neema yako tupate nafasi ya kusikia neno lako. Ninaomba Mungu wa mbinguni, tunapofunua neno lako na kutafakari ambacho umetuandalia kama chakula kutoka kwako, ninaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kutafakari na kulielewa neno lako. Mungu wetu, baada ya kipindi hiki, penzi mtazamaji anayefuatilia kutoka mahali mahali awe amepata faraja. Neno lako lilete faraja, neno lako lilete amani, neno lako litoshe kutupatia nguvu tena za kiroho tunapoingia katika masaa matakatifu ya Sabato. Neema yako Mwokozi inatosha, tukiomba na kuamini katika jina lake Yesu Kristo, amina. Karibu ndugu mtazamaji, tutafakari neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 fungu lile la 8. Hapo ndipo iko tafakari ya neno la Mungu katika masaa haya, machweo ya utukufu. Mathayo sura ya 5 fungu lile la 8. Ni fungu fupi na yamkini umelisikia mara nyingi, na yamkini umelisoma hata kwa kurudia rudia, lakini jioni hii ndilo wazo ambalo Mungu ameona ulitafakari jioni ya leo. Mathayo sura ya 5 fungu la 8. Neno la Mungu linasema, nami nitasoma katika jina la Bwana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ni nani ambaye hatamani kumuona Mungu? Hata mimi ninatamani kumuona Mungu. Hata wewe ndugu mtazamaji, nina hakika unatamani kabisa kumuona Mungu katika maisha yako. Unatamani kukutana na Mungu katika maisha yako. Lakini kama haitoshi, unatamani hata siku Yesu Kristo anapokuja, kama tunavyoamini na kujifunza katika neno lake, Upate nafasi ya kumwona. Ni nani asiyetamani kumwona Mungu katika maisha haya? Nani asiyetamani kusikia habari za Mungu? Ni nani ambaye hataki baraka za Mwenyezi Mungu? Wazo la jioni ya leo, ndugu mtazamaji, heri wenye moyo safi. Sifa ya kwanza, sifa ya kipekee, kama unatamani kumwona Mungu katika maisha yako, sifa kubwa, heri wenye moyo safi. Heri wenye moyo safi. Na jioni ya leo tutatumia tu muda mfupi hivi kutafakari habari ya moyo safi. Yamkini huenda nisifungue tena mafungu mengine, tukashirikiana pamoja kutafakari tu hilo neno, heri wenye moyo safi. Maana kwa kweli bila moyo safi hatuwezi kumwona Mungu. Bila moyo safi hatuwezi kuona mambo ambayo Mungu ametuandalia na ambayo anatufanyia katika maisha yetu. Bila moyo safi tutaendelea kuishi maisha ambayo hayana amani. Bila moyo safi tutaendelea kuishi maisha ambayo hayaeleweki. Jioni ya leo katika Machweo ya Utukufu ninakuletea habari njema ndugu mtazamaji, heri wenye moyo safi. Kwa nini jioni ya leo lisiwe ni ombi lako uwe na moyo safi? Mwambie Mungu akusaidie uwe na moyo safi. Moyo safi ni moyo wa namna gani? Unaweza kujiuliza, mchungaji, moyo safi ni moyo wa namna gani? Natamani kumwona Mungu, maana tumesikia hapo kwamba wenye moyo safi ndio watamuona Mungu. Sasa moyo safi ni wa namna gani? Naenda nami taratibu nikutajie sifa chache ambazo zinaonyesha wenye moyo safi. Sifa ya kwanza, ndugu mtazamaji, heri wenye moyo safi, ni moyo unaosamehe na kusahau. Amina. Moyo unaosamehe na kusahau. Ninafahamu moja ya changamoto kubwa katika maisha haya ni kutosamehe. Ninaongea na mtu mmoja mahali fulani ambaye alikwazwa na mtu mmoja hivi. Yamkini ni jirani yako alikukwaza, yamkini ni mfanyakazi mwenzako alikukwaza, yamkini ni mtu mlikutana naye katika daradara akakukwaza, yamkini ni ndugu yako wa karibu alikukwaza. Na ninaongea na mtu fulani ambaye amepitia makwazo, ambaye amepitia majaribu. Ninaongea na mtu fulani ambaye ndani ya moyo wake yamejaa mambo magumu ambayo amefanyiwa, lakini mengine huenda amefanyiwa kwa kweli kwa kuonewa, na moyoni mwake amejaza maswali, kwa nini nafanyiwa hivi? Na kwa kweli hata ameshindwa kusamehe. Na kusamehe, ndugu zangu, kusamehe sio rahisi, mpaka Roho wa Mungu akusaidie kufanya maamuzi ya kusamehe. Na nikwambie jioni ya leo, kama unatamani kuwa na moyo safi ili umuone Mungu, lazima ujifunze kuwa na moyo wa kusamehe, moyo ulio wazi kuwasamehe wanaokukosea, moyo ulio wazi kuwasamehe waliokukwaza. Ninafahamu jinsi ambavyo unapitia changamoto ngumu kwa yule ambaye amekukwaza, hata ameharibu kazi yako. Kuna mwingine amekukwaza, amevuruga hata familia yako. Ninafahamu kuna mwingine amevuruga hata ajira yako, amevuruga mambo yako haendi vizuri, na unamjua kabisa. Jioni ya leo, kama unataka kuwa na moyo safi, msamehe huyo aliyekukosea. Usiwe na makunyanzi ndani ya moyo wako. Tunataka jioni ya leo ya machweo ya utukufu, ndugu mtazamaji, mioyo yetu iwe safi. Mioyo yetu iondoke katika makunyanzi, katika manunguniko hayo. Oh, heri wenye moyo safi jioni ya leo. Moyo unaosamehe, lakini sio kusamehe peke yake, moyo pia ulio tayari kusahau. Mwingine akasema nimekusamehe lakini sitasahau. Ndugu mtazamaji, hauwezi kuwa na moyo safi kama unasema umesamehe lakini huwezi kusahau. Hivyo sifa ya kwanza kubwa, ndugu mtazamaji, samehe aliyekukosea. Samehe aliyekukosea. Mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kisasi ni cha Mwenyezi Mungu. Mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe afanye anavyofanya. Samehe, na kuna amani nyingi ikiwa utasamehe waliokukosea. Iko amani ya kutosha. Iko amani. Kama unataka amani katika moyo wako, jioni ya leo samehe waliokukosea. Anza kuweka mkakati wa kuwasamehe. Unapoacha kusamehe waliokukosea, unapoacha kuwasamehe, wewe mwenyewe unakuwa katika shida, unajiwekea mzigo mzito moyoni, unajiwekea shida, na huenda muda mwingine ukaanza kupata magonjwa ya pressure kwa sababu umejaza mizigo ndani ya moyo wako. Ondoa mizigo ndani ya moyo wako. Mungu anataka moyo wako uwe mweupe.
Mungu anataka moyo wako uwe safi. Samehe ndugu mtazamaji, iko baraka inayokuja kwa wale wanaosamehe. Iko baraka. Acha kushikilia mambo ambayo watu wamekutendea mabaya. Samehe, uwe na amani. Sifa ya pili ya watu wenye moyo safi jioni ya leo, napokuletea habari njema, ni moyo unaotafuta kutenda yanayompendeza Mwenyezi Mungu na si vinginevyo. Oh, Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Wale ambao wanatafuta mioyo ambayo inatafuta yale ambayo Mungu anataka, moyo ambao unatafuta nini nifanye, nini nifanye, yapi ni mapenzi ya Mungu. Akiamka asubuhi utamuona anaimba na kuabudu, anatafuta kufanya yale mapenzi ya Mungu. Na kabla hajaenda kazini anamwambia Mungu, nifundishe namna ya kutoka na namna ya kuingia, maana anataka moyo wake uwe safi. Anamwambia Mungu, nielekeze nifanye nini. Mungu nifundishe nifanye nini. Kupitia Roho wako Mtakatifu nielekeze Baba. Ninatamani kuwa na moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Anatafuta kufanya mapenzi ya Mungu. Yaani biashara yake yote, mambo yake yote ni kutafuta kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Yaani hahangaiki na chochote. Akiwa kazini, akiwa katika biashara, akiwa shuleni, akiwa wapi, akiwa wapi, anapendezwa kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu anatamani kuwa na moyo safi. Jioni ya leo, ikiwa unatamani kuwa na moyo safi, tafuta kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tafuta kufanya yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Angalia zile amri 10 zake. Tembea katika zile amri zake. Tembea katika neno lake, mpenzi mtazamaji. Tembea katika neno hili, utajikuta maisha yako yanakuwa na amani. Kwa sababu wewe hauna shughuli, hauhangaiki na mambo mengine. Unatafuta kile ambacho Mungu anatamani ukifanye. Na kwa kweli kama ukitembea katika njia hiyo, utajikuta hakuna anayekukwaza. Hata kama atakukwaza, utamsamehe. Maana wewe umejifunza kutembea kama ambavyo Mungu anatamani utembee. Unafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, na hivyo moyo wako unakuwa na amani. Oh, heri wenye moyo safi. Sifa nyingine, ndugu mtazamaji, ya mtu ambaye anatamani kuwa na moyo safi, daima hutafuta suluhu penye migogoro. Unajua moyo safi hautaki migogoro. Moyo safi unatafuta amani. Unatafuta amani. Neno la Mungu linasema, neno lako likikaa ndani yangu ninakuwa na amani. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi. Unajua watu ambao wana mioyo safi, ndugu mtazamaji, wao hata kama kuna shida imetokea mahali, utaona wanahangaika kutafuta suluhu. Hata kama kuna shida imetokea kanisani, labda imetokea mahali fulani pale nyumbani, labda imetokea pale ofisini, kazini kwako, katika sehemu yako ya biashara, utamwona mtu ambaye anatamani kuwa na moyo safi, anahangaika kuleta watu pamoja, anatamani kuleta suluhisho la matatizo hayo. Yaani yeye sio mchochezi, sio mchochezi wa migogoro, yeye sio mchombezaji wa migogoro. Yeye kazi yake ni kutafuta amani. Kama ni nyumbani, utaona anaunganisha watoto wake, kuna hili na hili na hili, wanaongea pamoja, wanashauriana, wanashauriana, amani inatawala, amani inakuwepo, furaha inarudi tena. Kama ni ofisini, utamuona anahangaika kutafuta amani. Yeye hahangaiki kutafuta chombeza ili mgogoro uendelee. Heri wenye moyo safi. Ninaona watu walio na mioyo safi ni kama wanahangaika kutafuta amani. Hawataki fujo, hawataki shida, na hivyo maisha yao yamejawa na furaha. Hata kama wangepitia changamoto za maisha haya, lakini hawa ambao wanatafuta kuwa na moyo safi, utawaona wana amani, utaona wana furaha, maana wanatafuta kuwa na moyo safi. Jioni ya leo ni shauku yangu, ndugu mtazamaji, Mungu akusaidie utafute kuwa na moyo safi, moyo safi. Sifa nyingine ninapokwenda kuhitimisha somo hili jioni ya leo, Sifa nyingine ya hao watu ambao wana moyo safi, hawezi kuwatupia lawama watu wengine. Yaani watu ambao wanatafuta kuwa na moyo safi, ndugu mtazamaji, hawezi kutafuta kuwatupia lawama watu wengine. Kuna watu ambao yani kazi yao ni kuwatupia lawama watu wengine. Jambo fulani likiharibika pale ofisini, yeye ni wa kwanza kulaumu watu wengine. Jambo fulani likiharibika pale nyumbani, yeye ni kuwalaumu watoto, ni kuwalaumu wazazi, ni kulaumu. Yaani yeye kazi yake ni kuwatupia lawama. Jambo fulani likiharibika lisiende vizuri mahali fulani, yeye ni wa kwanza kusema fulani ndiye amefanya hivi, fulani ndiye akafanya hivi, ni kwa sababu ya fulani, fulani asije kuwepo, hili jambo lisingetokea. Mtu ambaye anatafuta kuwa na moyo safi hawezi kuwa na tabia ya kuwatupia watu wengine lawama. Yeye anajitathmini kwanza, kuona wapi amepungua, anajitafakari, anajiuliza, yamkini yeye mwenyewe akawa ndiye chanzo cha tatizo hilo. Kabla hujawatupia watu wengine lawama, jitafakari mwenyewe, jiulize mwenyewe. Na kimsingi tabia ya kutupia wengine lawama haiwezi kukupatia amani moyoni mwako. Acha tabia ya kuwatupia watu wengine lawama. Katikati ya mambo yanayotokea, wewe jitathmini, jiulize, hata kama kuna mwingine amesababisha, usimtupie lawama. Watu wanaotafuta kuwa na amani moyoni, hawa watupii watu wengine lawama, wanajitathmini. Ikiwa unataka kuwa na amani moyoni, lakini kama unataka kuwa na moyo safi, wale wenye moyo safi hawalipizi visasi. Hawalipizi visasi. Hata kama umemkosea, umemkwaza, umemkosea, anatafuta kuwa na amani moyoni, anatafuta kuwa na moyo safi, hawezi kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi ni udhaifu mkubwa sana katika maisha yako. Kama kuna mtu alikukosea na unapanga kumlipiza kisasi, unapanga kumlipiza kwamba alikukosea, oh, huo ni udhaifu mkubwa sana ndugu mtazamaji. Acha kisasi, ni cha Mungu mwenyewe. Amekukosea, msamehe, achilia, sahau. Kama ni kisasi, mwachie Mungu mwenyewe alipe kisasi. Wewe achana na mambo ya kisasi. Heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Katika jioni ya leo, kama unataka kuwa na moyo safi, achana na tabia ya kulipiza kisasi. Ndio, hata kama alisababisha ukapata shida fulani, usimlipize kisasi. Hata kama alikupelekea changamoto fulani, usimlipize kisasi. Mwachie Mwenyezi Mungu. Sema, Mungu nakuachia, nakuachia, nakuachia yote. Endelea na maisha yako. Tena muombee huyo, umuombee huyo. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Wenye moyo safi wana tabia ya kuthamini watu wengine. Wanathamini watu wengine. Hawana dharau. Wanaona watu wengine ni bora. Hawajiangalii, sio binafsi. Hawajiangalii wao wenyewe, wanaangalia pia maisha ya watu wengine. Yani watu wenye moyo safi hawaangalii tu mambo yao, wanathamini watu wengine, watu wa chini hata wathamini. Utamwona bila kuangalia viwango vyao, bila kuangalia maisha yao, bila kuangalia namna fulani, anathamini watu wote, anatamani kuwa na amani na watu wote. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Anatamani mafanikio ya watu wengine. Mtu mwenye moyo safi utamwona anaombea watu wengine wafanikiwe, anatamani kuona wengine wanafanikiwa, hana wivu wa watu wengine. Jioni ya leo Mungu akusaidie ndugu mtazamaji, uwe na moyo safi. Kwa kweli tunatamani kuwa na moyo safi, ninatamani kuwa na moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Jioni ya leo Mungu akusaidie tunapoingia katika masaa matakatifu ya Sabato. Mungu akusaidie, omba kuwa na moyo safi. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa jioni ya leo, umesema nasi tena, tusaidie kuwa na moyo safi. Tusaidie, msaidie mpenzi mtazamaji. Tunatamani kuwa na mioyo safi, mahusiano yetu na wengine yawe bora, lakini mahusiano yetu naye Baba yawe bora. Tusaidie, tunatamani kukuona katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Walipokwisha kufika katika ile bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa. Walipokwisha kufika katika ile bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa.
Musa, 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 mbona twaangamia? Musa, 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 mbona twaangamia? Musa, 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 turudishe Misri. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia.
Huenda maisha tunayoyaishi hayampendezi Mungu. Tumeshabatizwa lakini twayakumbuka ya zamani. Huenda maisha tunayoyaishi hayampendezi Mungu. Tumeshabatizwa lakini twayakumbuka ya zamani.
Twanung'unika, nung'unika, tena twalalamika kama wale wana wa Israeli. Twanung'unika, nung'unika, tena twalalamika kama wale wana Israeli. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini hatujabadilika. Tulainishe mioyo yetu ifae kwa Mungu. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini hatujabadilika. Tulainishe mioyo yetu ifae kwa Mungu. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini hatujabadilika. Tulainishe mioyo yetu